Shalomu watumishi, naitwa Zakayo Samuel wa Sokoni 1 Arusha. Naomba kujua tofauti kati ya sadaka, matoleo na malimbuko. Nashindwa kabisa kutofautisha kwa ufasaha. Naomba usaidizi.
Okay. Tofauti kati ya sadaka, matoleo na malimbuko.
Matoleo, malimbuko.
Sawa sawa. Matoleo ni neno la jumla linalomaanisha sadaka au michango. Yaani ukishasema tu neno matoleo ni neno la jumla. Neno matoleo linatokana na neno kutoa. Kwa hivyo chochote kile mtu anachokitoa kwa Mungu wake huwa kinaitwa matoleo. Lakini sadaka yenyewe kama sadaka yenyewe inakuwa ni toleo rasmi ambalo linalenga moja kwa moja madhabahu. Yes, lakini na matoleo ya sadaka tofauti na matoleo mengine kama michango ni kwamba sadaka inakuwa ni siri ya mtu, lakini michango inaweza isiwe siri, kwa sababu michango lazima tunakuwa tuna lengo, labda kama ni kanisa kuwa tunataka tufanye kitu fulani, tunataka tununue labda vyombo. Vyombo gani tunataka kununua? Ni spika. Spika ni shilingi ngapi itanunuliwa? Ndio pale sasa michango inaanza kufanyika pale kuwa okay, jamani, spika hapa tumeambiwa ni 700,000, lakini tuanze kutoa. Kwa hiyo watu wanaanza kuahidi, mimi nitatoa 10,000, mimi nitatoa 100,000, mimi nitatoa 200,000. Kwa hiyo inakuwa ni michango. Sasa kwa mfano yale matoleo Anania na Safira mkewe walioyatoa ya kuuza viwanja na kuleta thamani yake pale miguuni kwa mitume hayakuwa siri, hapana, bali lilikuwa ni jambo lililowekwa wazi kwa wote. Umeona? Lakini sadaka kama sadaka yenyewe haipaswi kuwa ni kitu cha kuonyesha mbele za watu sadaka, bali kinapaswa kiwe siri ya mtu na Mungu wake. Ni kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofundisha, tutaenda kuona hapo. Sasa kwa mfano yale matoleo ya Anania na Safira, mnaona ile ilikuwa wazi, na ndio maana ilipotokea shida ikaja ikatokea tu hivyo, na ni mtume akasema mbona mnadanganya? Manake ile ilikuwa iko wazi. Lakini kama Yesu alivyosema hapa, naomba tuangalie maneno ya Yesu kuhusiana na sadaka, utoaji wake. Hii sadaka ambayo toleo hilo la sadaka ambayo lenyewe linalenga moja kwa moja madhabahu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Sawa.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Sawa, Mathayo sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4.
Mstari wa 2 mpaka wa 4. Ndiyo.
Naomba nisome hapa. 6 mstari wa 2 inasema hivi: basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Ndiyo. Sawa.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Kwa na matoleo yote iwe changizo au sadaka, yani kumbuka, yana thawabu kubwa sana mbele za Mungu kama yakitolewa kwa nia njema na kulingana na neno la Mungu, na Mungu anayeangalia. Ndio maana unaona Yesu amesema utoapo sadaka isiwe kaanza kuwatangazia watu. Maana unajua kuna mtu mwingine anatoa alafu anaenda kuwaambia watu ili aonekane alitoa. Umeona, ndicho Yesu alichokuwa anakimaanisha, kwa sababu hiyo ilikuwa ni kawaida ya Mafarisayo. Yaani wanafanya, lakini anafanya ili watu wamuone pale kuwa amefanya. Ndio maana anasema hivi, usiwe kama mojawapo wa wanafiki wafanyavyo huko kwenye masinagogi na njiani. Ndio maana iko hivyo. Kwa ukiahidi au ukipanga kumtolea Mungu kitu, basi hakikisha unatimiza kama ulivyoahidi na ulivyopanga, pasipo kupunguza hata kidogo.
Ili isiwe kwako dhambi kama ilivyokuwa kwa Anania na Safira mkewe, ambao waliomdanganya Roho Mtakatifu kwa matoleo yao, kwa sababu walipunguza kile kitu ambacho sasa wao walijua sasa huku sirini nani anaona, ikabidi wapunguze, lakini mwisho wa siku ikawa imekula kwao, tunasema. Kwa hapo ndio tofauti iliyoko kati ya matoleo na sadaka. Nimesema matoleo ni neno la jumla ambalo sasa ndani yake ndio kuna sadaka mbalimbali, kwa sababu kila toleo linapotolewa ile inaitwa matoleo, tunapotoa yale yanaitwa matoleo. Sasa niingie kwenye sadaka ya malimbuko.
Okay.
Malimbuko ni nini? Malimbuko maana yake ni kitu cha kwanza kuja au kuzaliwa au zao la kwanza, ndio inaitwa malimbuko. Ndio maana ya hilo neno malimbuko. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita first fruits, yani yale matunda ya kwanza. Na katika Biblia Agano la Kale, mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni malimbuko, na huyo ni lazima awe malimbuko kwa Bwana. Ndio maana unaona mfano kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 49 mstari wa 3, Mwanzo 49 mstari wa 3.
Ndiyo.
Naomba tuone hapo mzee Yakobo anamwambia mwanaye Rubeni ambaye ni mzaliwa wake wa kwanza.
Sawa sawa. Sawa. Mwanzo 49 mstari wa 3.
Wa 3, ndio.
Inasema, Ruben, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
Ndio.
Umewapita wengi kwa ukuu na kwa nguvu.
Umeona sasa, manake yule alikuwa ni mtoto wake wa kwanza.
Uwezo wangu.
Na uwezo wangu. Na sio tu watoto wa kwanza wa kiume, bali hata wanyama wa kwanza au na mazao ya kwanza ya nchi, yote hayo yaliitwa malimbuko na yalikuwa yanapaswa yatolewe kwa Mungu. Biblia inaongea wazi kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 23:9.
Ndiyo, 23:9.
Naomba tu penye 9 tuiangalie.
Sawa.
Ndio.
Inasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mstari wa 10, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Ndio. Ndio. Unaona sasa, manake Bwana alitoa maagizo kwa wana wa Israeli wote kutoa malimbuko katika mazao yao, yani kupeleka sehemu ya kwanza ya mavuno yao nyumbani kwa Mungu. Yani hiyo ni kuonyesha shukurani zao mbele za Mungu kwa kupewa mazao. Kwa kama Bwana asingewapa mvua, basi wasingepata hata hicho kidogo. Kwa hiyo walimrudishia Bwana sehemu ya kwanza kabisa ya mazao yao, kuonyesha kuwa Mungu ni wa kwanza, mengine yanafuata. Yani katika shughuli zangu, sadaka zangu, Mungu ni wa kwanza, mengine yanafuata.
Ndiyo.
Lakini je, sadaka ya malimbuko ilikuwa ina baraka yoyote? Jibu ni ndio. Na ilikuwa na baraka nyingi tu, kwa sababu siku zote kitu cha kwanza kumtolea Mungu kina nguvu kuliko kitu cha pili. Tukumbuke nguo mpya ambayo haijavaliwa na mtu ina thamani zaidi na heshima zaidi kuliko ile ya mtumba. Au rais wa kwanza wa nchi huwa anaheshimika zaidi kuliko marais wengine wanaofuata. Ndio wale wakuta yule rais wa kwanza anaitwa baba wa taifa. Kwa sababu yule ndo alikuwa ni wa kwanza yani. Ndio maana kwa hicho kina nguvu zaidi. Kadhalika sadaka ya kwanza kabisa inayofika mbele za Mungu ina nguvu kubwa kuliko sadaka zinazofuata, na sadaka hiyo ni ya malimbuko. Na ndio maana unakuta hata mfano kwenye mazingira yetu haya, mtu anafanya kazi na hivi, lakini au alikuwa anaomba kazi, amepata kazi, ule mshahara wa kwanza wote anaupeleka kwa Mungu. Manake ile ina nguvu sana kuliko kawaida. Kwa sababu yale ni matunda ya kwanza. Kwa hiyo sadaka hiyo ndiyo inayobariki kazi zinazofuata, kwa sababu mshahara wa malimbuko ndio unaobariki mishahara mingine yote inayofuata. Tutakuja kuona baadaye kidogo hapo chini na ni kwa namna gani pia hata Kristo pia aliitwa limbuko lao waliolala, ikasababisha baraka kwa wote watakaolala kama yeye alivyokuwa amelala na kuamka tena. Sasa je, ni lazima kutoa malimbuko katika Agano Jipya? Jibu ni ndio.
Okay.
Kama tunalipa sadaka za zaka, malimbuko nayo ni lazima. Na baraka zake ni zile zile, kwamba kitu cha kwanza ni bora kuliko cha pili. Haijalishi cha pili kitakuwa na wingi gani, lakini cha kwanza ni cha kwanza tu.
Okay.
Ndio maana, yani ndio maana unaona wao walizingatia. Na pia Roho Mtakatifu ndani yetu anatushuhudia kwamba hiyo kazi kama Mungu asingeibariki basi tusingepata chochote. Kwa hiyo tunamheshimu Mungu na kumwonyesha kuwa yeye kwetu ni wa kwanza kwa vitendo. Kwa hiyo ndio maana tunampa malimbuko, ile first fruits au yale matunda ya kwanza ya kazi yetu. Sasa tunatoaje malimbuko? Kama umeajiriwa au umejiajiri, mshahara wa kwanza unaoupata unaupeleka kwa Bwana. Usiogope kupungukiwa wala usiwaze waze utapata vipi fedha. Kumbuka yeye aliyekupa hiyo kazi anajua zaidi kuliko wewe. Hilo tukumbuke hilo. Anasema maua hayafanyi kazi na bado hayasokote, lakini yanazidi kupendeza. Kitu ambacho Biblia inasema, kitu ambacho hata Sulemani hakuvikwa hivyo kama mojawapo ya hayo maua, pamoja na fahari yake yote, lakini hajawahi kuvikwa kama mojawapo ya hayo. Kwa hiyo kama Mungu anajua yote tunayoyahitaji, manake mtu asianze kuwaza kuwa sasa huu ndo mshahara wangu wa kwanza, inakuwaje? Usiangalie mazingira yanayokuzunguka wewe, mtolee Bwana sehemu ya kwanza. Hiyo ndo malimbuko yenyewe. Kadhalika, faida ya kwanza ya biashara yoyote iliyo halali, naongelea biashara iliyo halali, uliojiajiri, ni hivyo hivyo.
Ndio.
Sehemu ya kwanza ya mazao yako ya shambani, kama umevuna debe 10, yaani inabidi umpelekee Bwana hizo zote debe 10. Bwana, mifugo yako imezaa wazaliwa wa kwanza, mpelekee Bwana, au ibadilishe iwe fedha, kwa sababu sio kila mtu atabeba madebe yote apeleke kanisani. Unaweza ukabadilisha zikawa fedha, kwa sababu Biblia inaruhusu pia hilo jambo linaweza kufanyika.
Ndio.
Sasa kumbuka, kama umeshatoa mzaliwa wa kwanza wa mifugo yako, hao wengine basi ni hiari yako sasa kutoa kama sadaka, alafu na unaangalia mafungu ya 10 uko baadaye sasa unaendelea kuyatoa. Kwa hiyo manake lile limbuko linakuwa liko limetolewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa niliahidi kuwa Yesu Kristo naye amefanyika kama limbuko. Kumbuka yeye ni mwana pekee wa Mungu, lakini mtu wa kwanza kufufuliwa alikuwa ni Kristo. Lazaro alifufuliwa lakini alikufa tena. Kwa hivyo ufufuo wake haukuwa na nguvu ile ya umilele hiyo ya Lazaro, lakini Yesu alifufuliwa na hawezi kufa tena.
Yeah.
Yeye ina maana yuko hai mpaka leo. Kwa hiyo yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa waliokufa. Maana yake yeye ndio limbuko kwa waliokufa. Ndio maana mpaka kwenye Agano Jipya inabidi tuangalie. Na kutokana na Mungu kumtoa kaburini na kumleta juu kama limbuko, amesababisha hata sisi tuliomwamini tutakaofuata wakati wetu tutakapofika wa kuondoka duniani kufa kama yeye, nasi pia tupate ofa hiyo ya kuja kufufuliwa tena, kwa sababu kuna limbuko la kwanza.
Ndio.
Kwa hivyo kama sio Mungu kumtoa Yesu kuwa limbuko, maana yake baraka ya kufufuliwa sisi wengine tusingekuwa nayo. Lakini ilibidi amtoe kwanza kama limbuko. Na maneno haya yapo tu kwenye Biblia, naomba tuyapitie.
Ndio. Sawa.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 mpaka 23.
Sawa, Wakorinto wa kwanza 15.
Wakorinto wa kwanza 20 mpaka 23.
Sawa, Biblia inasema hivi: lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Ndiyo.
22. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa, lakini kila mmoja mahali pake.
Ehe.
Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
Atakapokuja. Kwa hiyo ndio faida sasa ya kutoa sadaka ya malimbuko. Inakuwa ina hivyo, na unaona kama Biblia inavyosema, kama Bwana Yesu alivyotubariki sisi tutakaokufa katika yeye. Umeona, tunalo tumaini la ufufuo. Ndio maana hata wapendwa wetu wanapoondoka tuwatia moyo wale waliondokewa kuwa msiogope, atainuka. Yaani sisi unajua Katika Kristo huwa tunasema mtu amelala.
Ndiyo.
Sio amekufa, tunasema mtu amelala. Lakini yote tunalo tumaini la ufufuo kwa sababu yeye amefanyika kuwa mtangulizi wetu na tunalo tumaini hilo la kufufuliwa. Sasa naomba nimalizie kwa kuongea kauli hii. Mimi kama mpendwa, kama ambaye ni mtu nimeshika wokovu naomba niongee hii.
Ndiyo. Tunakuruhusu mwalimu.
Asante sana, maana nisije nikahukumiwa kwa wokovu wangu. Biblia inasema mtu mwingine ana imani ile basi asihukumiwe.
Ndiyo.
Hata Yakobo naye alikuwa ni bishop wa kanisa la wa nini Wayahudi kule, hahukumiwi.
Hatutakuhukumu, nimekuahidi.
Yes, lakini pamoja na hayo haitakufaidia chochote kama utatoa sadaka ya malimbuko na huku maisha yako yako nje ya wokovu. Huku bado ni mlevi, huku bado mtu ni msengenyaji, huku bado mtu ni mtukanaji, bado mtu ni kahaba, mtu bado ni mla rushwa. Mungu hawezi kufanya kazi, yani Mungu wetu huwa hafanyi kazi ya ukusanyaji wa mapato kwetu, kwamba uwe muovu au usiwe muovu, kodi ni lazima ikusanywe au lazima ulipe kodi. Mungu hafanyi hiyo kazi. Mungu wetu sisi hayupo hivyo, yeye akusanyi mapato kutoka kwetu kama zifanyavyo mamlaka za Kaisari, kwa sababu yeye ana kila kitu tayari.
Ndiyo.
Anataka tu tujifunze kutoa kwa faida yetu wenyewe kama yeye alivyo mtoaji, na hapendezwi na sadaka ya mtu anaendelea kutenda maovu huku akisema nitatoa tu sadaka. Kuna watu wa namna hiyo, na mmojawapo niliwahi kumshuhudia mimi, anasema namhonga Mungu.
Ndiyo.
Ndi kabisa, yani Mungu amemsaidia huko, kafanya biashara zake, kapata milioni kadhaa, anasema leo siendi kanisani, lakini mambo mengi, yani anafanya vitu vya ajabu ajabu. Unamuuliza anasema unajua ukiwa na hela unamhonga Mungu hata kidogo. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi kama mpendwa nachukulia kutokana na uzoefu nilioupata. Kwa hivyo kama unatoa sadaka na bado mlevi au kahaba, ni afadhali usitoe kabisa, utengeneze kwanza na Mungu, kwa sababu ni machukizo mbele za Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hakuchukii wewe, bali unachotoa kinamchukiza, na anataka tufanye kilicho bora zaidi. Jaribu kufikiria kama Yesu Kristo anasema ukiwa na neno na mtu usiende kutoa sadaka yako, iweke chini kwanza kabla hujaenda kuiweka pale kwenye chombo cha sadaka, ukapatane naye kwanza, ndipo uichukue sadaka uitoe. Vipi haya mambo mengine kama umekosana na Mungu inakuwaje? Hapa naongea na wale ambao wameijua neema lakini bado wanaendelea kwenye maovu. Na mtu asema mimi nitatoa tu sadaka yangu. Hilo hapana. Kumbuke kuwa bila shaka Mungu hawezi kuwa radhi na mtu wa namna hiyo. Naomba tumalizie na andiko sasa la mwisho kabisa, Kumbukumbu la Torati 23:18.
Ndiyo. Sawa sawa.
Kumbukumbu la Torati 23:18.
Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 18.
18. Ndiyo.
Biblia inasema hivi, mstari wa 18, usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mawili. Ndio maana unaona kuna neno linasema kwani kutoa sadaka ni bora zaidi kuliko kutii. So umeona hicho kitu, yani katika muktadha huo, yani kama kuna mtu mwingine ameshindwa kutii na kuenenda na maisha ya utakatifu, alafu yeye akasema tu nitatoa tu sadaka, hamna shida, na ile dhana ikawepo ya kumhonga Mungu, hiyo kidogo inakuwa haikai sawa.
Yes.
Kwa hiyo nitaka sana hilo niweze kuliangalia tofauti sasa na yule kahaba alitoa sadaka yake na ile sadaka ndio ikambadilisha complete.
Sawa sawa.
Ile wakati wa Yesu amekuja kulia miguuni kwa Yesu.
Ndiyo.
Lakini kama utaendelea, yani tuna watu wapo makanisani ni walevi, ni wasengenyaji, wanaumiza watu na hivyo, alafu bado sasa mimi nitaenda nitatoa sadaka. Sasa ndio maana nikasema kama unacheza na wokovu alafu unasema nitatoa sadaka, bora urekebishe kwanza. Ndio maana nikasema nisihukumiwe mimi kwa kuwa mpendwa.
Sawa, hatuja kuhukumu.
Yeah. Asante sana.
Mwalimu, kuna hii dhana wanasema mi nimekukosea, alafu nasema mi naenda kupatana na Mungu.
Naam.
Nitatoa sadaka zangu, nitapatana na Mungu atanisamehe.
Yeah.
Ya inakaaje?
Haifai hiyo, haifai. Kama sikosei ni Yakobo itakuwa 5:16 kama unakumbuka vizuri huo mstari. Unasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Nimekukosea wewe, inabidi nikuombe wewe msamaha. Nikikuomba wewe msamaha, wewe ukinisamehe na Mungu amenisamehe.
Siku hizi sisi tunasemaga naenda kupatana na Mungu, nitapiga magoti, nitamwomba Mungu msamaha, alafu yataisha tu, yani mimi napatana na Mungu, yani naanza kuwa mwema mbele za Mungu.
Sasa kama ndo hivyo, tutakuwa tunaenda kinyume na lile Yesu aliloliongea.
Lakini unajua ndo maisha yanaenda sasa hivi.
Ndiyo, ni makosa. Tutakuwa tunaenda kinyume na lile Yesu aliloliongea. Kwani Yesu Kristo alishindwa kusema kabla hujatoa sadaka yako patana na Mungu? Alisema kapatane na mtu kwanza uliyekosana naye. Alafu ndio uende ukaitoe sadaka yako.
Kweli.
Kama mtu umemkosea mtu, kuwa mwepesi tukamwambie bwana, nimekukosea, naomba unisamehe. Ndio maana unaona Yesu Kristo anageuza upande wa pili. Anasema ninyi kama msipowasamehe watu makosa yao. Kumbe watu wanatukosea.
Ndiyo.
Kama amekosea anabidi aje aombe kwangu msamaha, sio aende kwa Mungu. Yesu sasa, kama msipowasamehe watu makosa yao, Baba yenu aliye mbinguni naye hata wasamehe na ninyi ya kwenu.
Yeah.
Sasa mimi nitakuwa na shida kweli, nimekosewa na mtu ameenda kwa Mungu kwenda kuomba msamaha, hajaniomba mimi, hakumkosea Mungu, alinikosea mimi, amenitukana mimi, amenifanyia ubaya mimi, aende kwa Mungu aseme nitatoa sadaka. Ndio ile Biblia inasema hiyo sadaka kabla hujaitoa hiyo ya kupatana na Mungu, kapatane naye kwanza yule ambaye umekoseana naye, ndio uje uitoe sasa hiyo sadaka yako. Yeah.
Mi niliona hiyo ilikuwa imeandikwa kwenye hais ndani. Ikanitafakarisha sana kwamba yani kuna makosa mengine unakuwa umeacha mpaka alama kwenye maisha ya mtu, afu unasema eti mimi naenda kupatana na Mungu eti nitakuwa mwema, nitatoa sadaka zangu huko, Mungu atanisamehe, ataisha, na Mungu atakuwa mwaminifu, atakuja kurekebisha moyo wako.
Ndio.
Haiendi hivyo.
Haiendi kweli kweli.
Sawa.